Tukiangazia ile taarifa ambayo nilikuwa nimekuahidi kwamba tutakuletea kwa kina, sasa ndio hii hapa. Shule ya msingi ya Nyamira katika eneo bunge la Mugirango Magharibi imepigwa jeki baada ya mbunge wa eneo hilo Steve Mogaka kuzindua ujenzi wa jumba la ghorofa nne. Jengo hilo linatarajiwa kukamilika mwishoni mwa mwezi Disemba mwaka huu, litagharimu jumla ya shilingi milioni 90. Mogaka amesema hatua hiyo inalenga kushughulikia changamoto za kimasomo na muundombinu katika shule nyingi za eneo hilo. Mradi huo utafadhiliwa kwa ushirikiano na Hazina ya Kitaifa ya Ustawishaji Maeneo Bunge na serikali ya kitaifa kwa shilingi milioni 49 na shilingi milioni 25 mtawalia. Kulingana na Mogaka, shule hiyo itakuwa na maabara ya kisasa ya masomo ya sayansi miongoni mwa vifaa vingine.
Program, and I do not want to lose any child and for any learner to lose an opportunity to get the best teaching facility, the best teaching resources, and pray that this place will be rolling out the top brains, not only in the country, but in the world. As for the county governments, I have said they have no business funding education outside the C, you call them ECD, and it is a shame that we don't have ECD classes, which is their core business. I urge governors to be serious and go out of their way and do the CBC, rather the ECD classes and the appropriate infrastructure.